Pale namuona, naona msafara huo.
Ni msafara huu utakuwa ni wa makamu wa rais.
Naam, makamu wa rais wa Tanzania Dr.
Naam.
Mohamed Gharib Bilal naye anaingia katika viwanja hivi vya Uhuru tayari kuweza kwenda kuchukua nafasi yake. Hilo ni gari lenye bendera, ni gari ambalo limemchukua makamu wa rais. Na kadilo kuwasili kwa viongozi wakubwa kubwa hivi inaonekana tunaelekea
Tunaelekea kuanza shughuli yetu lile lililotukutanisha hapa ambalo linatuunganisha na dunia siku hii ya leo linakaribia kuanza.
kuanza kwa shughuli yetu. Naam.
Najua
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal ameshuka pale, amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mohamed huyu ni Said Meck Sadik, amemkaribisha pale makamu wa rais na tayari anamuongoza kuelekea kule katika nafasi ambayo amepangiwa kukaa na kuweza kushuhudia tukio hili kuu.
Said Meck Sadiki.
Na
Unajua tunaye makamu wa rais mwanasayansi, wakaona hiyo sasa tuwe na rais mwanasayansi.
rais mwanasayansi
Lakini mwanasayansi huyu ameandika pia vitabu.
Vitabu vingi sana. Hapo unamzungumzia mwanasayansi gani?
Naam.
Maanake tunao wanasayansi.
Namzungumzia mwanasayansi JPM, huyu ni John Pombe Magufuli, doctor.
Naam, huyu ameandika vitabu vingi vingi sana, lakini kumbuka sayansi yake ni katika masuala ya kemia na hisabati.
Naam.
Na bila shaka hili litaweza kutoa ari kwa vijana wetu kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kupenda masomo haya ya kemia na hisabati. Nakumbuka watu wengi wanasema hesabu ngumu, hesabu ngumu.
Hawafanyi mazoezi. Sababu ukitaka kuiloga hesabu wewe ifanyie mazoezi.
Ifanyie mazoezi.
Fanya mazoezi mengi ya hesabu kadiri unavyoweza, zitakuwa rahisi.
Naam.
Lakini ukifanya Jumatatu ukaja kurudia Ijumaa, hesabu kwa kweli noma.
Kwa hiyo unapofanya mazoezi ya mara kwa mara.
Mengi zaidi unazidi kusogea, unazidi kuwa mahiri katika yale masomo. Kila kitu ukiwa na bidii, ukiweka bidii ukaweka malengo unafika. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu waliozembea sana hesabu, lakini baadaye nikaja nikafumuka. Kwa hiyo hesabu ninaziweza. Kwa hiyo ukiniambia mambo ya sin A cos B naweza kukudadavulia mpaka mwisho.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio linalofuata sasa ni la maandamano rasmi kuelekea jukwaa la kiapo yakiongozwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Othman Chande na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Anne Makinda. Wengine katika maandamano hayo rasmi ni Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, jopo la majaji, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa George Masaju, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi watatu wa madhehebu ya dini nchini, Mwadhama Polycarp Pengo, Askofu Alex Malasusa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Pia kutakuwa na wazee wawili, mmoja kutoka Zanzibar na mmoja kutoka Tanzania Bara. Kutoka Tanzania Bara ni Balozi Job Lusinde na kutoka Zanzibar ni Sheikh Ali Hamad Bakari, na atafuatia karani wa baraza la mawaziri.
Naam, huyo alikuwa ni mshereheshaji, mmoja wa washereheshaji katika shughuli hii, Swedi Mwinyi, akielezea kwamba tukio linalofuata hivi sasa, pamoja na kwamba viongozi wanaendelea kuingia, lakini tukio litakalofuata hivi sasa ni maandamano rasmi kuelekea jukwaa la kiapo yakiongozwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, Waziri Mkuu wa Ethiopia.
Naam, ni kutoka Ethiopia. Ethiopia ni miongoni mwa nchi ambayo ni miongoni mwa nchi 20 zenye uchumi duniani. Wanaingia kwa sifa ya kuwa makao makuu ya Umoja wa Afrika. Halikadhalika namna ambavyo wamefanya mapinduzi katika kilimo na uwekezaji. Lakini pia wametoa msukumo mkubwa katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Na hapa mshereheshi ametuambia kutakuwa na maandamano kuelekea katika jukwaa la kuapishia. Hapa mtazamaji, kuna jukwaa ambalo shughuli hii itafanyika. Kwa hiyo hawa waliotajwa Ndio wanakwenda kukaa pale kusubiria hatua itakayofuatia, ambapo shughuli nzima yote inayotuunganisha dunia, Tanzania na dunia kwa siku hii ya leo inafanyika katika jukwaa lile. Na nimeambiwa miongoni mwa watakao kuwepo yupo spika, lakini yuko katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jopo la majaji, mwanasheria mkuu wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi watatu wa madhehebu ya dini, wazee wawili, mmoja kutoka Zanzibar.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni mama yetu mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Salma Kikwete.
Tumsikilize mshereheshi
Karibu sana.
Karibu sana mama. Mama Salma Kikwete ndiye anaingia katika uwanja huu wa Uhuru tayari kushiriki katika tukio hili.
Kikwete. Anamaliza First Lady, lakini anaendelea kuwa mama bado na mlezi
Haonga anamaliza muda wake First Lady, lakini anaendelea kuwa mama, lakini ni mama mlezi, na kwa kweli watoto wa kike watamkumbuka sana, wote watoto watamkumbuka, hata wa kiume, lakini wa kike sana, kwa sababu anasema mtoto wa mwenzio ni wako, eh?
kwako. Naam, na alijitolea kabisa, na tumeona kuna shule pia ya wasichana ambayo wengi walikuwa wanatoka katika mazingira hatarishi na mazingira magumu, lakini wameweza kulelewa na kuwa alama mojawapo katika ujenzi wa taifa hili.
Na hizi ni moja ya Wama na Kayama, na juzi juzi hapa imefunguliwa shule nyingine tena, ni moja ya juhudi za mama yetu huyu Mama Salma Kikwete katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na jamii iliyojengeka vizuri kimaadili na jamii ambayo inakuwa na ari katika kufanya kazi na kujiletea maendeleo.
Inaitwa Wama na Kayama.
Naye vile vile anasema naam, sasa hivi anasalimiana
Anamsalimia jogoo wa Afrika Jongwe, na sasa anasalimia Paul Kagame.
na anaenda kuwasalimia marais wastaafu Benjamin Mkapa na Mzee Ali Hassan Mwinyi na viongozi wengine pale, na tayari anaenda kuchukua nafasi yake ambayo imeandaliwa katika siku ya leo.
Baraka zinazidi kumiminika katika uwanja huu wa Uhuru.
Na mvua inazidi kumiminika,
Naam, ndio inamaanisha baraka zinamiminika.
lakini wananchi wametulia, kila mmoja katika nafasi yake akisubiri kushuhudia. Kila mtu hataki kuambiwa, vya
Naam, wengi
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na
kusimuliwa havinogi.
hapana, mpaka uone mwenyewe.
mabwana, yale maandamano rasmi kuelekea katika jukwaa la kiapo yakiongozwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Othman Chande na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Anne Makinda ndio yanaelekea katika eneo husika.